Tabora, karibu Toronto.
Idara ya UMAKI Dayosisi imekwisha kufanya yafuatayo. Kwanza, imeendelea kuhamasisha wakina mama kukutana kila Jumanne kuomba pamoja. Baada ya maombi yakitanguliwa na kusoma neno la Mungu, kufanya shughuli za ujasiriamali kama vile vikoba. Kwa hiyo wakina mama tunapokutanika makanisani, tunaanza kusoma neno la Mungu, tunaomba pamoja, tukiombea familia zetu na taifa letu, lakini pia baada ya hapo tunafanya shughuli za biashara. Tumewafikia watu wasiojiweza kama vile wafungwa magerezani. Tumekwisha kwenda tukatoa msaada wa vitu mbalimbali kama dawa za miswaki, kanda mbili. Tumehudumia wamama wanaoishi katika mazingira magumu kwa kutoa vyakula kama vile mahindi, maharage pamoja na sukari. Tunamshukuru Mungu kwamba hata katika mazingira magumu tunayokutana nayo bado Mungu anasimama upande wetu kutusaidia na kutuwezesha ili kufanikisha kazi yake katika maisha haya.
Na Ushirika wa Kristo Tanzania tuna ono. Ono letu ni kuwa na jamii yenye maendeleo kiuchumi, inayemjua Mungu na kupata huduma zote za kiroho na za kimwili. Tunatoa mafundisho ya ujuzi wa biashara kwa viongozi wa vikoba vinavyoitwa UMAKI Vikoba na vinavyoitwa UMAKI Pamoja. Hizi ni aina mbili za vikundi vya akiba na mikopo ambapo tumetoa mafunzo kwa ngazi ya kitaifa na ngazi ya dayosisi ili kuweza kumsaidia huyu mama au huyu mwanamke pamoja na mwanaume na watoto na jamii kwa ujumla wao ili waweze kuwa vizuri kiuchumi. Na tuna kauli mbiu ambayo tunaitumia na ndivyo inavyokuwa kwamba akili kichwani. Kwa hiyo tunamuhimiza mwanajamii ama mwanakanisa hasa mwanamke kutumia akili yake vizuri kichwani ambayo Mungu amempatia, kuwa na Mungu ama na Bwana Yesu katika moyo wake, yani kumwamini Mungu, lakini pia kuwa na pesa mfukoni. Kwa hiyo hizi program za UMAKI Vikoba na UMAKI Pamoja inawahamasisha kina mama kujiunga pamoja katika vikundi vya akiba na mikopo ili kuweza kujipatia mahitaji yao binafsi.
Kabla hatujapata mafunzo ya CCMP, kwa kweli tulikuwa bado tuko hali ya chini, hatukuwa na mwamko wala msisimko wowote, hasa katika UMAKI ndani ya parishi yetu ya Muungano. Tulikuwa hatujaweza kujitambua kwa jambo lolote kulingana na ujasiriamali ndani ya UMAKI. Lakini baada ya kupata mafunzo ya CCMP, basi tuliweza kugundua vitu aina mbalimbali na hasa katika uchumi tulionao. Basi tumefanya vikundi kama viwili, vikundi vya vikoba, tukafanya na kikundi cha sabuni, na utengenezaji wa sabuni ndio kama huu ambao sasa hivi tunaufanya katika parishi yetu ya Muungano, na tunanufaisha watu mbalimbali hasa katika jamii. Na sabuni hizi tunaziuza kwa bei rahisi, ni kwa shilingi 1300.
Tunamshukuru Mungu kwamba toka tumeanza vikundi hivi sasa katika kanisa Anglikana Tanzania vimefikia vikundi 400 na vingi sasa tumevihamasisha katika kufanya mambo ya usajili. Kwa hiyo wengi wa sasa wanaendelea kusajili na wengine wameshasajili tayari. Tumeona mafanikio makubwa sana. Tuliona mtu ambaye alikuwa hana maisha, yani ana uchumi mdogo sana, uchumi wa chini. Wakati mwingine anakula kwa mlo mmoja kwa siku. Lakini baada ya kujiunga kwenye vikundi hivyo, tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kupata mahitaji ya msingi yale ya familia, ameweza kupeleka watoto wao shuleni. Wengine walikuwa na nyumba za nyasi, unakuta kwamba amejenga nyumba kubwa, amewezeka na msauzi, amefunga na sola, ameweza kufanya mambo makubwa katika jamii, amewasaidia wahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii program. Sisi UMAKI Tanzania hatuishii hapo tu. Tuna program inaitwa CCMP.
Mama kama mama alikuwa hajui afanyeje ili aikwamue familia yake. Lakini sasa hivi kuna akina mama, kwa mfano mama alikuwa hana hata genge, lakini sasa hivi kuna mama ana genge, anauza mchicha, anauza nyanya, anauza vitunguu. Mama mwingine huyo huyo kupitia hivi vikoba anauza mafuta ya mawese. Mama mwingine kupitia hivi hivi vikoba anauza mchele, na mama mwingine kupitia hivi vikoba ana kibanda chake sokoni Na pia ni fundi cherehani. Kupitia hivi vikoba vimeweza kuwawezesha wamama walio wengi. Neno langu kwa wamama wa kanisa ambao wanaiona UMAKI, naomba wamama watambue, maana wamama wengi wao wanajua vikoba ni dhambi, lakini sio dhambi. Ninawashauri wajiunge. UMAKI sio kuimba tu, UMAKI ni pamoja na vikoba, na hivi vikoba vinatusaidia na vinapitia katika neno la Mungu. Bila neno la Mungu hatutaweza, lakini kwa kuwa tunategemea sana neno la Mungu, ni waombe wamama tushirikiane nao, tuungane nao ili na wao waweze kuendelea kiuchumi.
Wito wangu mimi kwa wanawake wote wa kanisa Anglikana Tanzania kwamba kwanza watambue kwamba wao ni wa thamani mbele za Mungu, na Mungu amewaumba, amewapa vipawa mbalimbali, na vipawa hivyo wanapaswa kuvitumia. Lakini pia jambo la pili kwamba mwanaumaki sio mwanakwaya tu yule anaimba kwaya ya UMAKI ambaye amevaa uniform. Mwanaumaki ni jinsi yoyote ya kike, kuanzia kuumbwa katika tumbo la mama yake, anaendelea kukua, anaendelea kukua na kufikia hatua mbalimbali. Kwa hiyo nawahamasisha wakina mama wenzangu wajiunge kwenye vikundi vya akiba na mikopo. UMAKI sio kuimba tu, UMAKI ni zaidi ya kuimba.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na 4 Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.